Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hutuba ya shekhe wetu Shekhe Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal katika Ijumaa ya leo ina anwani ya kichwa cha habari kifuatacho: jiweke mbali na wizi. Jiweke mbali na wizi, tabia ya wizi. Shekhe anasema leo tutakuwa na hadithi kwa uzito wake watu hawawezi kunyanyuka, na kwa uzito wa hadithi hiyo vijana watapata mvi. Hadithi sio nyingine, ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Anasema Umar, ilipokuwa siku ya vita vya Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita kukagua waliokufa katika maswahaba. Wakamwambia fulani huyu hapa amekufa shahid, na huyu amekufa shahid, na huyu amekufa shahid. Walipofika kwa mtu mmoja akasema na huyu amekufa shahid. Mtume akasema hapana, huyu hapana. Huyu nimemuona mimi katika ndoto, yuko motoni, amejifunika blanketi, ile blanketi inawaka moto. Na sababu yake ni kwamba huyu mtu alikuwa ni katika wanajeshi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichukua hii shuka au blanketi kabla ya kugawiwa vitu. Yani aliona nzuri na adui kisha muua, akaona hii ngoja tu mimi niichukue. Sasa shehe anasema kwa kawaida mwanajeshi anaweza akaona hilo ni jambo la kawaida tu, kwa sababu yeye katoka apigane, ameacha familia, ameacha kila kitu, anaona hili ni jambo la kawaida tu, nichukue hii, imempendeza. Lakini ilikuwa ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona huyu sahaba katika moto. Hii shekhe anasema hairuhusiwi kabisa kabisa. Mtu alienda kupigana katika vita, kabla ya zile mali zote kukusanywa na kugawiwa kwa wanajeshi, haruhusiwi mtu yoyote kuchukua kitu chochote kwa uficho akasema mimi hiki naenda kutumia mwenyewe, kwa sababu hii ni hatari na itampelekea mtu katika moto. Anasema katika baadhi ya riwaya zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama mtu atachukua kiatu kimoja au akachukua viatu viwili, atakuja na viatu hivyo vinawaka moto. Atakuja na viatu hivyo vinawaka moto. Sahaba mmoja alikuwa akachukua viatu akavileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ulikuwa umebeba moto, hivi viatu ulivyovichukua ulikuwa umeubeba moto. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ubada bin Samit, Ubada bin Samit anasema siku moja ametuswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko vitani. Alivyomaliza kuswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua uzi au unyoya akauokota chini, unyoya au uzi, akasema mnaona hiki kipande cha uzi nilichokiokota? Wallahi kwenye vita kama mtu atachukua kipande hiki cha uzi ambacho hakina maana yoyote, hajagawiwa, itakuwa ni sababu ya yeye kuingia motoni. Madhali hujagawiwa, itakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni sawa sawa umechukua uzi au umechukua sindano. Ni sawa sawa umechukua uzi au umechukua sindano, lakini hii itakuwa ni sababu ya kukupeleka motoni. Akasema katika fungu la ghanima, katika mali zinazotekwa katika vita, mimi na nyinyi haturuhusiwi kuchukua isipokuwa kila mtu atapata fungu lake, na mimi fungu langu ni khumsi, fungu analopewa masharifu.
Ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kuzidisha katika fungu langu, hata kama mali nitaiona nyingi, siwezi kuzidisha. Na hivyo hivyo nyinyi hamtakiwi kuchukua ziada ambayo hamjapewa. Kwa hiyo jiweke mbali na wizi. Sasa Shekhe anasema maneno haya makali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba ambao wamepigana naye vita katika kuitangaza hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maswahaba ambao roho zao wameziweka mkononi. Manake mtu anapokwenda vitani roho anaitoa kwenye kifua chake inabaki mkononi, kwa sababu anajua wakati wowote atakufa. Maneno yalikuwa ni haya: vipi mimi na wewe leo? Vipi mimi na wewe leo? Hali yetu itakuwaje? Makatazo yatakuwa makubwa kwa kiwango gani? Shekhe anasema katika hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sipendi kuona katika umati wangu siku ya Kiyama mtu anakuja kabebeshwa ngamia, ngamia yule anapiga kelele, kwa maana mtu alidhulumu ngamia wa mtu. Au sipendi kuona katika umma wangu mtu amekuja amebebeshwa mbuzi, mbuzi anapiga kelele kwa sababu umemdhulumu. Au sipendi kuona katika umma wangu mtu amekuja ana nguo, ile nguo inapulizwa na upepo namna hii, kaiba au kamdhulumu mtu. Sheikh anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote katika umati wangu aliyekubaliana na mwenzake katika ardhi, iwe ni shamba au kiwanja, wamekubaliana, wamegawana, akazidisha shibri moja, futi moja, anasema hiyo atakuja huyo mtu siku ya Kiyama ametungikwa hiyo ardhi, sio ardhi hii moja, ardhi saba zote zimetungikwa katika shingo yake. Kitendo cha kuingia kwenye mpaka wa mwenzio futi moja ambayo ni shibiri moja. Sasa shekhe anasema maisha yetu ya leo, wako wapi wanaokula mali za dhulma na hadithi hizi na makatazo haya? Wako wapi wanaoibia mabosi wao na hadithi hizi? Wako wapi wanaotoa visingizio vya ajabu kwamba mtu anakwenda hospitali anaandikisha cheti cha uongo kwamba alikuwa anaumwa ili apate likizo na wala si mgonjwa? Watakuwa na hali gani watu ambao bidhaa zao zimesha expire, anachukua lebo nyingine ambayo ya bidhaa ambayo bado haija expire anaibandika ili ionekane bidhaa ile bado haija expire. Hawa watu wote kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaofanana na hawa na madalali ambao wanauzia watu viwanja na mashamba kwenye madimbu ya maji na kuwadanganya kwamba hapa hakuna maji. Jiweke mbali na wizi. Jiweke mbali na wizi. Sasa shekhe anasema mwizi si kwa kile alichoiba, ni kwa ile heshima aliyojivunjia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inakuwaje habari ya mtu anaiba yai anakatwa mkono, au anaiba dinari moja anakatwa mkono? Tatizo si kiwango ulichoiba, tatizo ni nafsi yako, kwa nini imekupelekea kuiba? Sio kwa sababu umeiba kitu kidogo. Hiyo nafsi iliyokupelekea kuiba kitu kidogo leo ndio itakayokupelekea uibe kitu kikubwa kesho na vingi kesho. Sasa hii ni hatari. Mwisho kabisa, mwizi ana mabalaa matatu. Balaa la kwanza anaondoshwa katika imani.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haibi mwenye kuiba akabaki na imani wakati ule anaoiba. Wakati ule unaoiba unavuliwa imani, imani inakuwa haipo. Hili balaa la kwanza, na hilo si dogo. Lakini balaa la pili, anakuwa amelaaniwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwizi amelaaniwa, unapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, unazuiliwa dua, yani dua yako ukiomba haipandi juu. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu ambaye aliotoka safari ya mbali, amekula haram, amevaa vitu vya haram, Sasa anainua mikono juu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna yustajabu lahu, vipi ajibiwe mtu mwenye sifa za namna hii? Kwa hiyo ndugu zangu, huo ni ufupi wa hutuba ya shekhe wetu leo, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kusikia na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Wabillahi tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.